Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia, kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba nakusogezea matukio yote ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Na hapa bwana, tuko na video mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa. Diamond Platnumz bwana akiwa huko Zanzibar. Diamond Platnumz bwana akiwa huko Zanzibar ameenda pamoja na familia yake. So hapa bwana kuna video nyingi sana ambazo zimezidi kupostiwa na mimi niko hapa kukusogezea zote bila kuacha hata moja. Na hapa bwana akiwa wanapata chakula Diamond Platnumz, mama Diamond Platnumz, Taraji Taiya, Nasibu Junior, Tiffah na Nillan pata menu hapa. Yakaja akasema kwamba videographer chukua kwanza video ndo ule. Yakaja akasema NJ anamaanisha ya peke yake, yani huyo ndo angetengewa kama Dylan, yeye ingekuwa fresh tu. Kwamba NJ anamaanisha kwamba okay, anasema kwamba NJ ana maisha ya peke yake, yani huyu ndo angetengwa kama Dylan, yeye ingekuwa ni fresh tu. Yakaja akasema pia kwamba mbona Mondi ana kapenda sana hako katoto ka mwisho. Yakaja akasema ushasema ka mwisho, sasa unataka nini kingine? Yakaja akasema hiyo siti iliyobaki na kuja kukaa mimi jamani. Yakaja akasema family over everything. Kwa sababu kwamba mwamba NJ muda wote yupo busy na simu. Kwa sababu kwamba Tiffah ujue hayo mambo ya kula hivyo sijajua mimi anti yako. Okay. Yakaja akasema pia kwamba Zari tu ndo anamisi hapo jamani, kukamilika familia. Mashallah, nice family, watoto wa mama Nasibu Junior. Mwingine pia akaja akasema sio bure mtoto wa Hamisa sio wa mshikaji jamani. So hapa ameangalia hii video akasema du, hapa bwana sio bure hapa. Mtoto wa Hamisa hapa zizani. Yakaja akasema where is Zuchu? Yakaja akasema pia kwamba this is beautiful. Diamond Platnumz, you are really shaming us haters. Anasema kwamba well done, I love you and your family. Mwingine pia akaja akasema kwamba Simba kasuka kama mama yake na dada yake. Akaja akasema mbona Mondi anampenda sana pacha wake. Kwa sababu kwamba kiukweli Mondi ameweza. Kwa sababu kwamba Simba kasuka kama dada yake na mama yake, amerudia tena comment. Kwa sababu kwamba bodyguard ye hali. Akaja akasema kwamba wakishua hao. Yakaja akasema Diamond Platnumz ni mwanamume mwenye furaha sana anaishi yeye pamoja na familia yake. Mwingine akaja akasema Dylan anamtenga jamani, anasema kwamba mpaka sio poa. Kwa sababu kwamba mpaka aseme tunguli nyie. Huyu akaja akasema pia kwamba wapi mchizi anamuelewa, kwamba wapi mchizi anamuelewa yule Mobeto, sema mkuu ana wivu kwamba anataka kunyenyekewa. Okay. Yakaja akasema pia kwamba hiyo miguu ni kopi kabisa, kwa sababu kwamba the icon Diamond's family. Yakaja akasema kwamba mungetupa na ratiba nzima kwamba Lion anapanda saa ngapi, kwamba Nylon eti Nylon Lion anapanda saa ngapi, milango inafunguliwa saa ngapi, wengine tunatoka Dar es Salaam haujui. Yakaja akasema kwamba every time where is Dylan? Anasema yule sio mtoto wa Diamond jamani. Guys, hebu mwacheni Diamond Platnumz enjoy na watoto wake halali. Hasa kwamba aoneshe upendo wa baba kwa watoto wake halali.
Hebu acheni maswali yenu ya kijinga kila time. Za kwamba nendeni mkaulize mama yake, biological father wa Dylan ni nani. Yakaja akasema pia kwamba you are welcome to Zanzibar Diamond Platnumz. Yakaja akasema pia kwamba hivi mtoto wa Mobeto sio wake. Yakaja akasema kwamba sio wake, sio wake ndio. Kwa sababu kwamba yani hadi mwendo ni wa Nasibu kabisa. Kwa sababu kwamba mbona umemwacha mtoto mmoja mkuu yule wa Hamisa Mobeto. Yakaja akasema kwamba private jet iko wapi jamani? Yakaja akasema pia kwamba nimependa sana Diamond Platnumz alipogeuka nyuma akamuona Nasibu Junior anapata shida kupanda ngazi. Akamaliza chap. Hongera kwa kuwa baba bora, hongera sana ise. Kwa sababu kwamba love you. Yakaja akasema haujui. Yakaja akasema kwamba family. Kwa sababu kwamba NJ ni Ricardo Momo mtupu ise. Yakaja akasema NJ for me, NJ for me. Mwingine pia akaja akasema kwamba he knows how to entertain children. Yakaja akasema kwamba NJ, anasemaje huyo? NJ wamemlamuacha mapema, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba welcome to Zanzibar, Simba la Masimba Dangote. Welcome to Zanzibar, Simba la Masimba Dangote. Yakaja akasema maisha ya kijinga sana. Yaani mtu mmoja anabadilisha completely maisha ya ukoo mzima. Congratulations Simba. Haya bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema wow, hawa watoto wanaishi juu ya mgongo wa Diamond Platnumz. Mungu amweke sana ise. Kwa sababu kwamba happy family, Allah zidi kuwalinda jamani. Mimi binafsi nawapenda sana.